Mumeona sasa serikali imekuwa kubwa. Serikali imekuwa sasa kubwa. Ndio ile tumegawa fiketi sasa mpaka kwa ODM, wapi namna hii, namna hii, namna hii. Hiyo ndio tunataka tuwaambie ndugu zetu wa Kenya. Sometimes mambo ikikuja inakujanga na mambo yao. Na watu walichangia ndio tukapanua serikali, ni wenye wako kwa serikali ndani. So mtu usilalamike. Hata ikiwezekana bado tupeane hiyo fikitu, tugawe kabisa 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 kabisa. Hii Kenya ni yetu sisi wote na kila mtu akubali. Kama ni Mluhya ako na kiti, kama ni Mkalenjin, kama ni Mdigo, kama ni Mturkana, ni Mkenya. Lazima tulazimishe sasa ikue ya ukweli. Nilikuwa naona watu wengine hapo wanajifanya, lakini kwa undani yao hawako wanataka ati serikali ipanuliwe. Kwa undani yao walikuwa na tamaa mingi. Akipewa hii anataka hii, akipewa hiyo anataka ile, akipewa mguu hii anataka mguu hii. Hata anaweza kukuuliza umpatie bibi yako, akimaliza atakutaka wewe mwenyewe. Sasa ndio hiyo serikali imepeanwa, imegawiwa, tugawe sisi wote kwa sababu ya tamaa na tabia mbaya. Kutokutosheka ni kitu mbaya sana kwa dunia hii, hata kwa chakula ya kukula. Ukiona hata ukienda kwa harusi, ukiona nyama choma unataka hii, unataka hii, unataka hii. Ukifikanga mwisho unapata bado sijui kuna nini na sahani tayari imejaa. Na bado tena unataka hata unaseka kwa mkono. Hiyo ndio imefanya serikali imepanuliwa. Na mimi nataka niambie rais asante sana kwa kutokuwa selfish, kutokuwa na aibu, kutotishwa. Bado upanue serikali kabisa, ikiwezekana hata hii PSS bado utoe na upanue kabisa hii serikali, kila mtu apate, ndio tukanyagiane hapo ndani. Nimeona saa hii mchana leo Junet akiongea kule Kisumu. Amesema, "Rais, mimi naona vile tunatembea, nimeona vile umekaribishwa, naona hata next election hakuna venye tutaenda, tutakanyagana hapa kwa hii serikali hapa ndani." So tukanyagania hapa sisi wote, sisi wote ni wa Kenya, na tuhakikishe tu hii Kenya yetu imeenda mbele. Kwa sababu ile maneno yalikuwa Gen Z, vijana wetu. Msilaumu Gen Z. Gen Z walitumika bila kujua na wakafanya demonstration ya kwanza mzuri. Lakini demonstration ya pili ilikuwa na Mungiki, ilikuwa na wakora, ilikuwa na watu wa serikali wanajaribu, walikuwa wanataka kupindua serikali. Sasa ndio hii serikali imepanuliwa, sasa tukae namna hiyo. Wanasema ukiwashwa washwa utapata. So sisi tumepata, tuko wote. Asanteni sana, Ngobira Jehova, kongoi.